Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Tupo na Mwijaku pamoja na Hamisa Mobetto. Mwijaku bana ameweza kufurahishwa na kile kitendo ambacho Rickross aliweza jana kuonekana akiwa anaongea, anamuongelea Hamisa Mobetto kwa mazuri, akimsifia na kusema kwamba ni mwanamke ambaye ni anajielewa, ni mpambanaji na ana focus, ana malengo pia. Unajua mwanamke ambaye anakuwa anafikiria kufanya vitu vikubwa, wanaume wengi huwa wanatamani kuwa nao. Sasa jana baada ya kuulizwa na Liliomi, Rich Forever au Rickross akawa amejaribu kumuelezea Hamisa Mobetto na kumsifia kwamba ni mwanamke ambaye anajielewa na atamsaidia kuweza kufika anakotaka kufika Hamisa Mobetto. Maanake atahakikisha kabisa Hamisa ana win, ana win, ana win tena, anakuwa na uwezo wa kumiliki pesa nyingi, awe na jina kubwa zaidi ya hili alilonalo, kwa sababu Rickross anaweza kufanya hivyo. Sasa Mwijaku baada ya kuwa ameona dada yake sasa hivi amekuwa ni story ya mjini, watu wanamuongelea sana, wanamsifia na wanasema kwamba ame move on kwa speed na amewacha kabisa wale ambao walikuwa wanamchukulia kwamba Hamisa Mobetto hawezi kumove on kutoka kwa Diamond, ataendelea kuteseka na ataendelea kumfuatilia tu kwa sababu anaona Diamond ndio mwanaume pekee anaweza kumwezesha kuwa na jina kubwa zaidi. Lakini Rickross naona sasa amekuja kitofauti kabisa, baada ya kuonyesha anamsupport Hamisa Mobetto. Watu wamebaki wanasema kwamba kweli wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huu ndo wakati wa Hamisa Mobetto kujidai na kufurahia jina lake. Sasa Mwijaku amekuja kuposti picha moja safi kabisa ya mwanadada Hamisa Mobetto, kama inavyoonekana hapo akiwa amevaa shape lake inaonekana kama kawaida. Watu wanasema kwamba siku hizi Hamisa ananenepa mpaka na mikono, kwa maana yake ana furaha, yuko vizuri kiukweli. Hata ukiangalia picha hiyo unaona mikono sasa imeanza kuwa mikubwa, ameanza kuwa mnene, maana yake anaendana na shape lake alivyo, yani sasa hivi shape la huku chini na huku juu ukiangalia sasa hivi vinaendana kabisa. Mwijaku akaja kusema kwamba namuita Rich Forever, mwambieni DC ameappreciate kauli yake juu ya dada yake DC ambaye ni Hamisa Mobetto, kwamba namuita Rich Forever, Rickross, mwambieni DC kama DC ameappreciate kauli yake juu ya dada yake DC au dada wa DC Hamisa Mobetto. Akaendelea kusema kwamba nadhani yale maswali mengi yaliyokuwa yanaulizwa yamejibiwa, kwamba nadhani sasa yale maswali ambayo watu walikuwa wanajiuliza kwamba Hamisa hivi anatoka na Rickross au ni nini. DC anasema kwamba nadhani yale maswali mengi yaliyokuwa yanaulizwa yamejibiwa. Tuendelee kula nyama ziko chini, endeleeni kula nyama ziko chini. Akasema kwamba anawakumbusha kila goti litapigwa kwake. Huyu ndo Hamisa Mobetto. Hayo yalikuwa ni maneno ya kaka mtu ambaye ni Mwijaku, anasema kwamba nawakumbusha tu kila goti litapigwa kwake Hamisa Mobetto. Kwa naamini kabisa wale wote ambao walikuwa wanamkataa Hamisa Mobetto, walikuwa wanamchukulia poa, itafikia point mtaanza kumlilia, mtasema kwamba hey, jamani Hamisa kumbe leo hii ndo kafikia huku. Na wale ambao mlimdharau, mlimdhihaki na kumuona kwamba Hamisa hana kitu chochote cha kuweza sisi tukamfanya tukaenda kwake kumwomba hata ushauri au msaada, ipo siku mtakuja kujutia. Kina Mondi ambao mlimwacha au wanavyodai kina Mama Dangote walimfukuza na kumfukuza, akamfukuza ndani akakimbia, wakamnyang'anya na mawigi. Ipo siku mtakuja kujutia na kulia kwa Hamisa Mobetto. Huyo ni kaka mtu anasema kwamba ipo siku kila goti litapigwa mbele zake, ambaye ni Hamisa Mobetto. Baada ya kusema hivyo Mwijaku akasema kwamba Mwijaku, ungekuwa dem ungekuwa unatoka sana na wanaume wewe, mpuzi wewe. Unasema kwamba Mwijaku akaja akamjibu akamsema kwamba chooni kabisa tena, kwamba ningekuwa natoka tena chooni kabisa. Eti Mwijaku ningekuwa ni demu ningekuwa natoka sana na wanaume tena. Mwijaku akamwambia ningekuwa natoka tena chooni, sio hata ndani. Wewe unasema kwamba Mwijaku, mama wa kizazi chako alifanya kosa sana kutuletea mtu kama wewe. Hebu mjitambue basi wewe, jiheshimu. Unasema kwamba wewe umezaliwa kwa, anasema kwamba wewe umezaliwa kwa mbele kweli au kwa nyuma? Kozi huko nyuma, ai jamani watu wanatukana matusi. Unasema kwamba unatafuta kiki Mwijaku. Yani wewe ndio unajifanya Hamisa ni dada kutoka lini? Wewe mtu wa Kigoma, Hamisa mtu wa Tabora, wapi na wapi? Hebu acheni basi. Wanasema kwamba hapa kuna jambo sio bure. Huenda kweli Hamisa na Rickross kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. Unasema kwamba Sadala akiona hivi anajisikia vibaya sana kiukweli. Anaumia, anatamani asingemwacha Hamisa, na ndo Hamisa kashapiga hatua na ka move on, wala hataki tena kurudiana naye. Unasema kwamba Diamond alivyompuzia kazani, basi kumbe Mungu ndo ana majibu yote na akamwandalia ya kwake na anaenda kumpa heshima na mafanikio zaidi. Kwa hiyo sasa hivi Hamisa Mobetto anaheshimika kwa sababu yupo karibu na kina Rick Ross, the boss, Rick Ross the boss. Sasa hivi ndo wanaongea na kina Hamisa Mobetto na sio tena kina Diamond. Kwa hiyo Hamisa unaweza kusema kwamba Mungu kambariki, unasema kwamba if sema Mungu kama atasema kwamba ndio nataka nikubariki kijana wangu, hakuna mtu yeyote ambaye anakuja kupinga. Wanasema if Jesus say yes, nobody can say no. Kwa hiyo Hamisa ni wakati wake, na Mungu kashamwambia kwamba Hamisa utafanikiwa, na kweli matunda anaanza kuyaona. Wakina Rick Ross wanamappreciate, unajua kukubalika na mtu wa nje, mtu ambaye akufahamu, alafu anaku appreciate na kusema kwamba ni mwanamke ambaye ni mpambanaji. Basi inabidi tukubali. Japo wanasema kwamba nabii hakubaliki nyumbani, ndio hivyo. Kuna watu ambao wanampuzia Hamisa, wanasema kwamba hajui chochote, hawezi chochote, lakini watu wa nje kama kina Rick Ross wanaona kwamba huyu mwanamke ana kitu ambacho ni special sana, na mtu anaahidi kwamba mimi nitamsupport kwa nguvu zangu zote. Kwa hiyo lazima tu appreciate jamani, tumkubali. Unasema kwamba Hamisa Rose akija fanya kama kawaida yake, kwamba Hamisa Rose akija fanya kama kawaida yako baby, beba mimba, acha jamaa aendelee na maisha yake huko USA. Nao stress kama vile unafanya kwa ex wako. Mtoto akizaliwa, chapa investment za dola, hakikisha umepata Rolls Royce na wewe kupitia huyo mtoto ambaye utakayemzaa na Rick Ross. Ushauri mbaya sana huyo kwamba Hamisa, fanya kama unavyofanyaga kwa wanaume wengine, beba mimba, achana na jamaa, endelea na maisha yako. Mwache huyo jamaa USA yao aendelee na maisha yake. Alafu wewe cha kufanya ni kuwa tunaomba ile child support, unakuwa unaomba jamani, naomba hela matumizi ya mtoto imeisha, alafu kishatumiwa unanunua Rolls Royce, vitu kama vile. Kwa hiyo nataka Hamisa aende kule akazae mtoto, sio? Lakini sio vizuri kwa sababu unaweza kuzaa na mwanaume mwingine akakuacha, afu matumizi hata usio unapewa. Cha msingi ya focus, angalie kitu ambacho kilichompeleka ambacho ni positive zaidi na sio kwenda kubeba mimba. Kwa ushauri wako, kwa upande wangu mimi namshauri hivyo, asiwe na haraka sana ya kutaka kuzaa tena, kwa sababu watoto anao. Sasa anataka watoto wengine wa nini? Kwa sababu kama ni kuzaa na mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Kwa hata baadaye baada ya miaka 5 kule mbele akitaka kuzaa anazaa, lakini sio kwa sasa hivi, na mshauri hivyo. Sasa kama Mwijaku, sasa hivi tumesha move on, wala hatutaki tena kurudi nyuma. Hawa kina Sadara watabaki, Sadara na familia yake watabaki kuwa wanamuonea chuki na wivu, lakini ndo hivyo kashawaacha, yeye kashapiga hatua. Hizo ni baadhi ya comment za watu hapo kwa Mwijaku baada ya kumepost Hamisa Mobetto kusema kwamba kwa sasa wao wamesha move, na sema kwamba anakumbusha kila goti litaenda kumpigia Hamisa Mobetto kwa sababu mafanikio yake kuyapata muda si mrefu yatakuwa ni makubwa sana. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako sasa, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.